Asitokee mahala mtu, maana yake mazuzu wako wengi. Asitokee mahala mtu akatamka tu kwa utashi wake, akatazi kutamka, maana yake mara mwingine kusemwa napo ndo unaongezewa sifa ya kwenda peponi. Aidha unasemwa vibaya, aidha unasemwa vizuri. Mungu ndio atanigosheti huko kwamba huyu mtu hayuko hivyo, aende tu kwa Bwana. Sasa ni ukweli usiofichika, tumeenda Korea. Katika safari ile tumejifunza vitu ambavyo vingine hata tulikuwa hatuvijui, na mashahidi ni wenzetu. Kimojawapo tulichoanza kujifunza, mtu mmoja kumiliki kazi 14 kwenye tamthilia yake. Yaani wewe ndio unakuwa director, wewe ndio unakuwa cameraman, wewe ndio scriptwriter, wewe ndio mtafuta venue ya kushutia, wewe ndio location, wewe ndio, yani wewe ndio kila kitu, na wewe ndio unapewa fedha ya kuangalia budget ya tamthilia yako. Wenzetu kule mcheza filamu anabaki kuwa mcheza filamu, yani actor anabaki kuwa actor, actress anabaki kuwa actress. Tunaajiri cameraman anabaki kuwa cameraman. Sio kama mnanipata. Mtu wa scriptwriter anabaki kuwa scriptwriter. Zote hizo ni ajira, na ndio maana unawakuta wanaingiza mapato makubwa. Hilo linampunguzia pressure na linampa mawazo mapya msanii, anaenda kufanya kile kitu, anaenda kufanya kwenye ubora. Sasa hapa msanii ana mawazo, nani hajafika? Sasa hii sini yake tunafanyaje? Na kati anatakiwa kuact yeye. Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi hii, anataka kumpunguzia mzigo msanii wa Tanzania. Mzigo tuliokuwa nao ni mkubwa, ambao tunakwenda nao viral.